Tutafika tu, hamna tatizo.
Baruti, jambo. Safiri afande. Jambo afande. Kana jambo afande. Ah, safi kabisa. Ah, jambo afande. Asante sana. Habari yako? Zangu ziko salama.
Na hundi hata zilizo chache zipo.
Ah, safi. DPP. Ah, safi. Huku ni kamishna.
CPP.
Ni makamishna. Kule kwetu ni wakurugenzi.
CPP.
Kwa hiyo wote ni makamishna. Ah, safi kabisa. Jambo, jambo. Ah, jambo kabisa.
Actually, unaona hawajibu jambo ile jambo unavyotoa kwa sababu wao wanatakiwa kusalimia wewe.
Mbalimbali.
Jambo.
Yaani wao wanasalimia jambo, wewe ndio utajibu. Yaani protocol ya jeshi ndio kwamba wao wanakusalimia wewe. Ndio maana hawajibu.
Aha.
Na jeshi liko highly disciplined. Wao wanakusalimia wewe.
Ni kweli. Sasa nibaki tu nimenuna hivyo.
Wanakusalimia wewe.
Jambo.
Salimia jambo afande.
Jambo.
Jambo ehe.
Unajua jambo. Unajua na force number ya JKT.
Unaweza ukawa umesahau kidogo lakini protocol yake.
Monduli. Ah, very good. Safi. Jambo. ICT. Ah, good.
Kwa
Habari za masiku. Jambo. Safi.
Jambo.
Jambo.
Steven Mushi, afisa utumishi.
Asante. Mtawala.
Mtawala.
Utumishi. Ni kamishna au sio?
Afisa utumishi.
Afisa utumishi.
Cheo nacho.
Aha. Ni kweli.
Asante.
Najua ni cheo.
Ndio.
Safi kabisa.
Asante.
Ah.
Mpaka DCI kabisa.
Unafanana na mmoja hivi Arusha. Wekesa. Aha, sahihi. Ah, good. Aha, ICT. Mkague. Huyu chief accountant ndo namkagua vizuri. Internal controls. Unajitahidi. Ah. Asante. Ah, huyu anapenda Kiswahili.
Hapana. Amesoma, amemaliza, ameenda chuoni, ni afisa.
Afisa sawa. Ah,
Jambo.
jambo.
Michael.
Ah, asante.
Yes.
Jambo, jambo.
Naitwa John Faustini, msaidizi DSSM.
Aha, record. Jambo. Jambo. Utafiti. Jambo. Takwimu. Sawa. Jambo, jambo. Jambo. Jambo.
Sawa.
Eti aweze kusaini na kitabu cha wageni, maanake wewe ni mgeni mashuhuri leo.
Ni mgeni.
Yeah. Karibu sana. Tunashukuru sana, nakukaribisha sana.
Asante sana.
Karibu sana ofisini. Yeah. Jamani, nataka nisikote sana. Karibuni sana. Asante. Hongera sana kwanza kuteuliwa kuja kuhudumu katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Asante sana.
Utakuwa ni katibu mkuu wa 19.
19 tangu ya uhuru.
Mimi nilikuwa 18. Karibu sana Watanganyika sasa.
Uhuru wa Tanganyika. Safi.
Karibu sana.
Asante.
Katibu mkuu, mbele yako ni management ambayo ilikuwa imeungana na watumishi waliokuwa hapo nje kupokea. Tunakukaribisha sana kwenye wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na kwa namna ya pekee kabisa nianze kwa kupongeza tu sana kwa kuteuliwa kuja kuhudumu katika wizara hii, lakini pia niseme kwamba hii ni bahati pia kwa wizara kwa sababu mtu ambaye ametoka Foreign Affairs anayekuja katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuna muunganiko mzuri sana, kwa sababu ulinzi basically unazungumzia mipaka na mipaka maana unazungumzia nchi. Sasa kama mtu ambaye ametoka Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anakuja kuwa wa katibu mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, inafanya kazi yake kuwa nyepesi kwa kiasi kikubwa sana, na uelewa wa mambo ya ulinzi unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye wizara hii, na hapa kama unavyofahamu tuko hapa Mtumba, mji wa Serikali. Ofisi ya wizara kimsingi kubwa ni, lakini wale watumishi wengine uliowaona pale wengine watakuwa wametoka Ihumwa. Ihumwa hapa kuna base ambapo sisi kwa sababu ya mahusiano yetu na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tukasema ngoja tutake advantage ya nafasi iliyoko pale kupata nafasi ya watumishi wetu. Awali tulivyokuja kabla hatujahamia huku Mtumba tulikuwa Msalato. Msalato nako kuna sehemu ambako tulikuwa tumeweza kujibanza. Mwenzangu na nakumbuka ulienda UDOM kule.
UDOM. Alafu
Na Lafu. Kwa hiyo tukawa tumeweza kukaa pale. Kifupi niseme tu machache kuhusiana na shughuli hii. Tunakutana leo hapa kwa ajili ya kukaribisha na kukabidhi ofisi yako ya katibu mkuu. Sasa nadhani inaweza kaa ni vizuri katika kufanya hilo, na kabla sijaongea mengi zaidi ni kuombe, tumeandaa document ya makabidhiano ambayo moja nadhani mimi sitakwenda nayo kwa sababu ni nyaraka ya serikali, inaweza ikabakia kwa shughuli nyingine. Sign, sign, scan one.
Asante, nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Karibu sana. Kwa mimi niwatakie kila la heri na baraka tele katika utendaji wenu wa kazi. Na kwako PS, nakukaribisha sana kwenye wizara hii, na mimi nakutakia heri na baraka katika kazi hii, na najua kabisa kwamba hii imepata mwenyewe. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu mpya na mstaafu. Mimi na wenzangu kwanza tunashukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa mwalimu kwenye kazi toka umeingia Wizara ya Ulinzi. Lakini pia tumekuwa huko tukienda tukutana na wenzetu wanatueleza dokta, dokta, kwa hiyo hatuyaishii Wizara ya Ulinzi peke yake huku, lakini pia wengi waliposikia kwamba unastaafu wakawa wanatupigia simu. Wanasema, oh, we are going to miss you. Kwa hiyo mimi na wenzangu kwenye hilo kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia tunakushukuru Katibu Mkuu mpya. Mimi na wenzangu naamini kabisa ila kila ambacho amekisema Katibu Mkuu mstaafu tutaweza hii ulioita teamwork. We promise you we are going to do that and to deliver. Asante sana.
Lakini naamini kwamba vitu vinaweza vikafanyika. Tunaweza tukimtanguliza Mungu na maarifa, tunaweza tukawa tunafika. Kwa hiyo KM sikuchukulia muda mrefu. Usishangae nikaendelea kukuita KM. Miaka 17, miaka 17 ya KM sio midogo.